Ninamshukuru Mungu tena aliyetupa nafasi na kibali cha kuweko mahali hapa siku hii ya leo. Ninakusalimu katika jina la Bwana Mungu aliye hai. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, zaidi yako hakuna mwingine. Sante kwa ajili ya mkono wako na baraka zako. Baba, sante kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Mungu umetupenda, umetupigania, nasi Mungu tunakualika tena mchana huu tunapoenda kujifunza neno lako sawa sawa na makusudi yako. Roho wako Mtakatifu atuongoze, awe pamoja nasi, awe pamoja na kila mtu ambaye anatusikiliza kutokea pale nyumbani, mahali popote pale alipo. Baba, asante kwa sababu mkono wako utaenda kuwa pamoja na yeye. Nguvu zako na uaminifu wako vikaonekane kwake, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ninamshukuru tena Mungu aliyetupa siku hii ya leo kwa ajili ya kujifunza sawa sawa na neno lake. Tangu tulipoanza Alhamisi iliyopita tumekuwa tukijifunza habari ya maombi, na leo na tutaendelea pia kujifunza habari ya maombi kwa hatua nyingine inayofuatia. Na Alhamisi iliyopita tuliona kutoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, Biblia inaposema ombeni nanyi mtapewa. Na nilikueleza ya kwamba Mungu ndo anayetualika kwenye maombi. Mungu ndo anayesema ombeni nanyi mtapewa. Kwa maana ya kwamba Mungu anatengeneza mahusiano kati ya mwanadamu na yeye kwa njia ya maombi. Na tulifanya maombi pia pale mwishoni kwa ajili ya kusaidia yaliyotusaidia kuwezesha kuanza kuingia kwenye maombi. Na nikasema Mungu akupe neema na nafasi inayoweza kukusaidia kupiga hatua kulingana na vile ambavyo umekuwa ukiomba siku zote. Sasa leo kwa nafasi hii ambayo tumeipata tena kwa muda wa dakika hizi zilizoko mbele yetu, na tamani twende hatua nyingine zaidi katika maombi. Natamani tujifunze vitu vingine pia vinavyohusiana na maombi. Ninafahamu tumepokea meseji nyingi na simu za watu ambao wamekuwa wakisema wanaomba, wanajitahidi sana kuomba, lakini saa nyingine wanaishiwa nguvu. Unatamani kuomba alafu unaona nguvu imepotea. Mwingine huna hamu ya kuomba, husikii, huoni kitu kama unaomba, na viko vitu vingi sana. Nitajitahidi kwa neema ya Mungu aliyonipa kuweza kufundisha. Naamini kwa kadri ukiendelea kutusikiliza, basi Mungu atakujalia na utapata ile sehemu ambayo unaweza Mungu amekusudia wewe kupata. Jambo la nalotaka tuende nalo leo, jambo ambalo nataka tuanze kusimama nalo, ni jambo la kufahamu wewe ni nani. Kabla hujaanza maombi, jua wewe ni nani. Ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho natamani tuanze nacho. Kwa nini nimeanza kusema ufahamu wewe ni nani? Kwa sababu kuna vitu viwili hapa kwenye kufahamu wewe ni nani. Jambo la kwanza, wewe ni nani, kama lilivyo wenyewe jambo, wewe ni nani. Lakini la pili, wewe ni nani kwa huyo unayemuomba. Narudia tena, jambo la kwanza nalotaka kuanza kulifahamu siku hii ya leo, Alhamisi ya leo, kwamba wewe ni nani. Kabla hujaanza kuingia kwenye maombi, nieleza habari za kuomba. Mungu anasema niiteni nami nitawaitikia. Mungu anasema ombeni lolote mtapewa. Lakini huyu mtu anayetakiwa kufanya hiyo kitu, anayetakiwa kuanza ya maombi, kitu cha kwanza jua wewe ni nani. Na hiyo kwenye hiyo kujua wewe ni nani kuna mambo mawili ndani yake. La kwanza ujue wewe ni nani, lakini jambo la pili nalotaka ulione, ujue wewe ni nani kwa huyo unayemuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Tuanzie hapo ya wewe ni nani. Hii wewe ni nani ya kwanza inabeba nini? Inakubeba wewe kujitambua, wewe kujifahamu, wewe kujua nafasi yako. Wewe unajitambuaje? Wewe unajionaje? Wewe unajitafsirije? Unatamani kuingia kuomba. Wengi sana wanaomba na saa nyingine hata majibu hatupate kile tulichokiomba. Kitu cha kwanza kabisa, fahamu wewe ni nani. Nafasi yako ni ipi? Sio kama unaelewa eh? Wewe ni nani na nafasi yako pia ni ipi? Lakini kwenye kujitambua hapo iko upande wa pili, unasema wewe ni nani kwa huyo unayemuomba. Yaani kwa huyo mtu ambaye wewe unaingia kumuomba sasa, kwa huyo mtu ambaye wewe unataka kumuomba, yeye anakuona wewe kama nani? Anakufahamu wewe kama nani? Narudia tena, wewe unayemuomba, huyo unayemuomba, kwa maana unamuomba Mungu, Mungu anakujua wewe kama nani. Kuna mahusiano gani kati ya wewe na Mungu? Kuna mahusiano gani kati ya wewe na huyo Unayemuomba. Ni jambo la msingi sana la kulizingatia. Mfano mwepesi, nenda angalia familia kwenye maisha ya kawaida kabisa ya familia. Anza kuangalia, kuna mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Robert Fungo, nina baba yangu ambaye anaitwa Fungo. Sasa kuna mtu mwingine, yeye sio Fungo, anataka kwenda kwa baba yangu mimi ambaye ni Fungo, aende akaombe kitu fulani. Unapoenda kuomba hicho kitu kwa baba yangu mimi, cha kwanza atakachokiangalia, anaweza akawa na uwezo wa kukupa, ndio anao, lakini ili akupe, apate nafasi nzuri ya kukupa, je, wewe na yeye mna mahusiano gani? Wewe na yeye kuna kitu gani ambacho kinawaunganisha? Si tu kwa sababu eti ni baba, anaweza akawa ni baba lakini baba wa mtu fulani, asiwe baba yako wewe. Mna mahusiano gani kati ya nyie wawili? Unapotengeneza mahusiano kati ya nyie wawili, yale mahusiano yana sababu kubwa sana ya msingi ya kukusaidia wewe kupata kile kitu ambacho wewe umekiomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuanze kuangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Biblia inasema Mungu akasema. Akasema nini? Anawaambia lile jopo lilokuwa kule mbinguni, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Nisikilize, hivyo ulivyo wewe mtu. Mtu ni jinsia yoyote, mtu ni wa kike au wa kiume, mtu sio wa kike, mtu sio wa kiume. Mtu anaweza akawa wa kike au anaweza akawa wa kiume, kwa haijalishi ni mtu aina gani. Hawajasema na tumfanye mtumishi, hawajasema na tumfanye mchungaji, hawajasema na tumfanye askofu, hawajasema na tumfanye mwinjilisti, hawajasema na tumfanye padri, hawajasema na tumfanye nabii wala mtume wala sijui nani, Wanasema tumfanye mtu. Kwa sifa ya kwanza ya kujua wewe ni nani, lazima ujue kwamba wewe umeumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeumbwa na Mungu. Kwa chochote unachokitengeneza lazima ujue kwamba wewe umeumbwa na Mungu. Maana Biblia inasema hivi, wewe na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Maana yake nini? Tumfanye mtu anayefanana na sisi, tumfanye mtu mwenye ambaye yuko sawa na sisi, tumfanye mtu ambaye analingana na sisi tulivyo, kwa sura yetu. Maana yake nini? Na huyu mtu, angalia Biblia inachosema, huyu mtu tunampa nguvu. Nguvu ipi tunampa? Tunampa nguvu ya kwenda kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Maana yake nini? Wewe mtu umepewa nafasi ya kutawala huku duniani. Ukishajua wewe ni nani, wewe ni nani? Wewe ni mtu uliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Umeumbwa kwa sura ya Mungu. Ukijua ya kwamba umeumbwa kwa sura ya Mungu, inakuongezea nguvu ya kuomba, inakuongezea nguvu ya kwenda mbele za Mungu. Wengi tunashindwa kuomba kwa sababu unahisi kama vile kuna watu wanaotakiwa kuomba, unahisi kama vile kuna watu ambao walikuwa wanastahili labda kuomba, wao ndo wana nafasi nzuri sana ya kuomba, wao ndo wakiomba Mungu anawasikia zaidi kuliko watu wengine. Hapana. Nataka nikwambie, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Maanake kila mtu amepewa nafasi ya kutawala, kila mtu amepewa nafasi ya kujilinganisha na kitu, yani na kujilinganisha na Mungu. Hiyo mtu, kila mtu amepewa nafasi ya mimi ni sura ya Mungu, mimi ni mfano wa Mungu. Kwa lugha nyepesi, sasa hivi teknolojia imekuwa, tungesema binadamu ni photocopy ya Mungu. Binadamu, ukimuona binadamu manake umeona vile Mungu alivyo ndivyo na mwanadamu alivyo. Kwa haijalishi tofauti ya sura tulizonazo. Sura ulionayo wewe ni mfano wa Mungu, na sura ulionayo wewe ni sura ya nani? Ya Mungu, pamoja na tofauti ulizonazo. Pamoja mwingine utaona mweupe, mwingine utaona mweusi, mwingine utaona mfupi, mwingine utaona mrefu, lakini haiondoi kwamba anafanana na Mungu, haiondoi kwamba sura yake iko sawa na Mungu, haiondoi kwamba yeye ni mfano wa Mungu. Na ndio maana saa nyingine kuna watu wanasema Mungu atakuwa na sura nyingi sana, yani atakuwa na sura nyingi sana kwa sababu kila mtu ana sura yake. Sasa nachotaka ukiona hapa kikubwa cha msingi, nafasi yako mbele za Mungu. Mungu wakati anakuumba mwanzoni alikuumba kama nani? Mungu amekuumba wewe kama mtawala. Mungu amekuweka wewe duniani ukiwa mtawala. Nisikilize, anayetawala duniani, Anayetawala duniani, narudia vizuri sana nisikilize, anayetawala duniani ni mtu, ni huyu mwanadamu ndo anayetawala duniani. Kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, anasema na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Maana yake nini? Tumepewa nafasi ya kutawala, tumepewa nafasi ya kuwa sisi ndo watawala wa hapa, tumepewa sisi nafasi ya kutawala dunia. Sasa kama ukijua ya kwamba umepewa nafasi ya kutawala dunia, hata namna unavyoanza kusimama kwenda mbele za Mungu, hata namna unavyoanza kusimama kwenda ukaanza kuomba mbele za Mungu, hauombi tu kama mtu baki, unaomba kama vile mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kwamba kama vile wewe ni mtawala. Umenisikia? Ile kwamba umejua wewe ni nani inakupa kusudi. Ile kwamba umejua wewe ni nani inakupa nafasi, inakupa kibali, inakupa uwezo wa kusimama kwenye maombi na ukaomba kwa nguvu zote na kwa ujasiri wote. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mtu yoyote yule ambaye, mtoto yoyote yule ambaye anaenda kuomba kitu kwa mtu ambaye sio baba yake, hana ujasiri wa kwenda kuomba. Ni tofauti na mwanao anapokuja kuomba kitu kwako. Mwanao anao ujasiri wa kuomba kitu na kukudai. Kwa nini? Kwa sababu unawajibika kumhudumia, unawajibika kumsikiliza. Ndivyo ambavyo Mungu anavyotizama sisi wanadamu. Anawajibika kutusikiliza, tunawajibika kumuomba kwake na anawajibika kutuhudumia pale tunapokuwa tumemuomba. Ndio maana hivi, ombeni nanyi mtapewa. Tunachotakiwa kufanya ni kuomba. Sasa unapata wapi nguvu ya kwamba ukaombe na wewe upewe? Kwa sababu umejijua nafasi yako, umejua ulicho nacho, umejua vile vitu Mungu amekupa. Sasa kwa wewe kujua vile vitu Mungu amekupa, umejuaje? Kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeumbwa kwa sura ya nani? Kwa sura ya Mungu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maanake Mungu aliye mbinguni ni baba yako. Kama Mungu aliye mbinguni ni baba yako, kwa lugha nyepesi, tunapoingia sasa kuomba, unajikuta umepata nguvu, unapata ujasiri, kwa sababu unaenda kumwomba Mungu ambaye ni baba yako. Unaenda kumwomba Mungu ambaye anawajibika kukuhudumia. Unaenda kumwomba Mungu ambaye anatakiwa ahakikishe una maisha mazuri. Unaenda kumwomba Mungu ambaye anatakiwa ahakikishe, kama unaenda kumwomba Mungu kwa ajili ya ugonjwa fulani, unajua kabisa kwamba ninaenda kumwomba Baba juu ya huu ugonjwa. Na ndio maana ukisoma vizuri kile kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Mathayo tulichosoma wiki iliyopita, ile Mathayo 7 ile 7, utaona anaposema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukienda kwenye mstari wa 9 utaanza kuona anasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Manake nini? Yesu anajaribu kuonyesha kwamba tunapoenda kwa Mungu kuomba, Mungu tunamtizama kama baba. Mungu tunamwangalia ndiye baba, tunaenda kumuomba. Akalinganisha, anasema ni nani ambaye katika mfumo wa kawaida wa kibinadamu ambaye mtoto wako atakuja kukuomba kitu, ataomba kwako mkate alafu utampa jiwe, au ataomba samaki alafu utampa nyoka? Na anasema mstari wa 11, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwatendea watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Wao wamuombao. Maana yake nini? Kinachokupa ujasiri wa kuingia kuomba, kinachokupa nguvu ya kuingia kuomba ni la kwanza kujua mahusiano yako kati ya wewe na Mungu. Jua mahusiano yako unayoyatengeneza kati ya wewe na baba yako unaenda kumuomba. Mtoto yoyote ambaye hana mahusiano mazuri na baba yake anakuwa na tashwishi wakati anaenda kuomba, anakuwa na wasiwasi wakati anaenda kumuomba huyo baba yake. Kwa nini? Kwa sababu anajijua madhaifu alionayo, anajua mahusiano yangu na baba hayako vizuri, anajua vile nilivyo mimi na alivyo baba hatujakaa sawa, hatujakaa vizuri, kwa ana wasiwasi hata wakati anaenda kuomba. Lakini ukikutana na mtoto ambaye anajua anafanya nini, ukikutana na mtoto ambaye anaelewa anatoka wapi na anaenda wapi, akajua nafasi yake vizuri mbele za babake, anaenda kwa ujasiri kwenda kuomba. Kwa lugha nyepesi, mtoto yoyote mwenye mahusiano mazuri kati ya baba Na mtoto. Yule mtoto anadeka kwa babake. Hasa kama kuna watu wanaenda kudeka kwa baba zao, hata wewe kwa Mungu una uwezo wa kudeka. Unapoenda mbele za Mungu kuomba, unaenda mbele za Mungu kwa kudeka. Unapoenda kuomba, unaenda kwa kujidai. Unaenda kwa kujidai kabisa kwamba ninaenda kuomba kwa Mungu aliye hai. Ninaenda kuomba ili Mungu anisikie. Ninaenda kuomba kwa sababu Mungu na hakika Mungu atanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia unatengeneza mahusiano, jua wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, unarudi kujitengenezea mwenyewe mahusiano mengine. Kuna mahusiano gani kati ya wewe na huyo unaenda kumuomba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho nataka ukijue kuhusiana na maombi tena leo, wakati unaingia kuomba, maombi yanakupa nguvu ya kutawala. Maombi yanakupa nguvu ya kutawala. Kutoka kwenye huo mstari wa Mwanzo 1:26, unaona hapo anaeleza habari wakatawale. Maana yake nini? Mtu yoyote anayeomba ana nguvu ya kutawala. Mtu yoyote anayesimama kwenye maombi akaomba vizuri anayo nguvu ya kutawala. Nguvu ya kutawala maana yake nini? Nguvu ya kutawala maana yake maombi yanakupa mamlaka. Kwa njia ya maombi unakuwa una mamlaka. Kwa njia ya maombi unakuwa una nguvu ya kusikilizwa. Kwa njia ya maombi unakuwa una nguvu ya kutamka kitu na vile vitu vikakusikia. Biblia inaposema wakatawale ndege wa angani, wakatawale samaki wa nchi kavu, na samaki wa baharini na kila kitambaacho juu ya nchi. Maana yake nini? Unapewa hiyo nguvu. Sasa hiyo nguvu ili uipate unaipateje? Unaipata kwa njia ya maombi. Mawasiliano yaliyopo kati ya Mungu na mwanadamu, tunawasiliana kwa njia ya maombi. Ni kwa njia ya maombi tu ndo tunaweza tukawasiliana na Mungu. Ni kwa njia ya maombi tu ndo mwana na babaye wanawasiliana. Ni njia ya maombi kati ya wewe na Mungu ndo mnaweza mkawasiliana. Kama hautaomba, hakuna namna mnaweza mkafanya mawasiliano na Mungu. Ili uongee na Mungu ni kwa njia ya maombi. Vile unavyoongea na Mungu, vile unavyoenda mbele za Mungu ukasema kitu, mmewasiliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa njia ya mawasiliano yale ya wewe na Mungu mnayoyafanya, ndo njia hiyo hiyo inayokupa wewe nguvu ya kutawala. Maana yake nini? Utapata kusikia kutoka kwa Mungu, Mungu atakusikia wewe na wewe utamsikia Mungu. Tunaenda sawa? Mungu atakusikia wewe na wewe utamsikia Mungu. Ili Mungu akusikie lazima wewe useme. Ili Mungu akusikie lazima wewe uombe. Ili Mungu akusikie lazima wewe ueleze haja za moyo wako. Unapojieleza haja za moyo wako ndo unampa Mungu nafasi ya kukusikiliza. Na Mungu wetu ni Mungu anayesikiliza. Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Kumbuka tulikotoka mwanzoni, kuna mahusiano gani kati ya wewe na Mungu? Ukitengeneza mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu, unapoenda kuomba mbele za Mungu, unajitengenezea mazingira ya Mungu kukusikiliza. Ukitengeneza mazingira ya Mungu kukusikiliza, unampa Mungu nafasi ya kukujibu kile kitu ambacho wewe umekisema kwa Mungu. Unampa Mungu nafasi ya kusikia vile vitu ambavyo wewe umefanyeje, umevisema, na Mungu anaweza kukujibu. Kwa maombi yanakupa nguvu ya kutawala eneo lilopo. Kwa nini nasema nguvu ya kutawala? Yako maeneo mengi sana, viko vitu vingi sana ambavyo saa nyingine tunalalamika. Unaweza ukalalamika, kuna kitu moja hiki na hiki na hiki, kuna jambo limekaa halijakaa sawa hapa silielewi, kuna kitu natamani Mungu angekuelewa, kuna kitu natamani Mungu angefanya kwako, kuna kitu natamani yani vitokee kwenye maisha yako, lakini huoni hivyo vitu vikitokea. Saa nyingine kuna mazingira unatamani, kuna wakati unatamani, kuna mazingira unayatamani yangebadilika, yasingekuwa vile yalivyo. Kuna vitu unatamani vitokee viwe tofauti na vile wewe unavyoviona. Na nakwambia kitu pekee kinachoweza kukupa nafasi ya kufanya kile kitu kikatokea tofauti na vile wewe unavyoona ni kwa sababu ya nguvu ulionayo kwenye maombi, nguvu unayokuwa nayo kwenye maombi, ile nafasi unayopewa na Mungu ya kuingia kuomba, ndio hiyo inayokupa wewe nafasi, sababu wewe umepewa nafasi ya kumiliki na kutawala. Sasa ile nguvu ya kumiliki na kutawala ndio hiyo hiyo inayofanya wewe Uweze kubadilisha hayo mazingira. Kama huwezi kubadilisha hayo mazingira kwa mfumo wa kawaida, una uwezo wa kuyabadilisha hayo mazingira kwa mfumo wa maombi. Kwa nini? Kwa sababu umepewa nafasi ya kumiliki na kutawala. Mungu amekupa nafasi ya kumiliki na kutawala, na tunamiliki na kutawala kwa njia ya maombi. Huwezi ukasema hivi, namiliki na kutawala eneo fulani, namiliki na kutawala mahali fulani, kwa sababu mimi namiliki hapa. Lazima umiliki na kutawala kwa njia ya maombi. Tunaenda pamoja. Lazima umiliki na kutawala kwa njia ya nini? Kwa njia ya maombi. Sasa unapomiliki na kutawala kwa njia ya maombi, ndio inayokupa kibali, ndio inayokupa nguvu, ndio inayokupa msimamo, ndio inayokupa nafasi ya wewe kusogea na kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu nalotaka ulione kwenye maombi tena siku ya leo, maombi yanaweza kubadili maamuzi ambayo yalikuwa sio rafiki kwako. Maombi yanaweza kubadili maamuzi ambayo yalikuwa sio rafiki kwako. Kwa nini? Ukisoma kile kitabu cha Esta sura ya 4, kitabu kile cha Esta sura ile ya 4, kitabu cha Esta sura ile ya 4 mstari ule wa 15 na wa 17. Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 15 na wa 10 mpaka ule wa 17. Biblia inasema, basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyowaagiza. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka uone hapa. Angalia kitu ambacho na kueleza hapa kwamba maombi yanaweza kubadili maamuzi ambayo yalikuwa sio rafiki kwako. Biblia inaeleza habari wakati wa kina Esta, wakati wao kuna maamuzi yaliamliwa juu ya wana wa Israeli. Kuna maamuzi yaliamliwa yafanyike juu ya wana wa Israeli kwamba waangamie, juu ya Wayahudi kwamba kuangamia. Na Mordekai akawa amezipata hizi taarifa mapema. Anapoenda kwa Esta, maana Esta alikuwa ni malkia kwenye ngome ya mfalme. Anapoenda kwa Esta ili Esta sasa amweleze kwamba bwana, naomba utusaidie kibinadamu. Angalia kilichotokea. Walienda kuongea kibinadamu ili waone namna wanavyoweza kusaidia, kwamba nina rafiki yangu, nina ndugu yangu yuko kwa mfalme, anaweza akazungumza na mfalme ili ya mambo yabadilike. Lakini Biblia inaeleza wazi, halikuwa jambo jepesi, hawakufanikiwa kwa awamu ya kwanza. Ndipo Esta anamwambia, anawatuma watu, ambaye mkamwambieni Mordekai, ili hili jambo liwezekane, tupangue ya maamuzi yaliyofanyika, ni lazima wao waingie kwenye maombi, waniombee mimi. Watakapoingia kwenye maombi na kuniombea mimi, na mimi nitafunga na wajakazi wangu, alafu nitaenda kwa mfalme kinyume na taratibu, kinyume na sheria. Maanake iliwekwa sheria inayomzuia Esta kuonana na mfalme, iliwekwa sheria inayomzuia Esta kufanya majadiliano yoyote yale na mume wake na mfalme. Sasa maombi, walipoomba, walipoingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ndipo sasa sheria ile iliyokuwa imewekwa, Esta akaivunja ile sheria kwa njia ya maombi, na akaingia na akaonana na mfalme, na kila kitu alichokuwa anataka kufanye kikafanyika, na ile amri iliyokuwa imetolewa na mfalme kwamba Wayahudi wote wauawe ikafutwa. Nini kimesaidia? Si ujanja wa Esta, sio uzuri wa Esta, sio umalikia wa Esta. Kilichosaidia ni maombi walioyafanya ili yawasaidie wao kupata nafasi kwenda kubadilisha maamuzi yaliyokuwa yamefanyika. Yale maombi yalifuta maamuzi ambayo mfalme alikuwa ameyatamka, ambayo mfalme alikuwa ameyasema juu ya Esta. Kwa njia ya maombi walifanikiwa kubadili maamuzi yaliyokuwa yamefanyika. Nataka nikwambie, kwa njia ya maombi una uwezo wa kubadili maamuzi yoyote yaliyowahi kufanywa kwa niaba yako, maamuzi yoyote yaliyowahi kufanywa kwenye maisha yako, maamuzi yoyote ambayo waganga wameyafanya kwako kwenye familia yako. Ukiingia kwenye maombi kwa mamlaka ya kimaombi, una uwezo wa kufuta hayo maamuzi yaliyotamkwa, una uwezo wa kufuta hayo maamuzi yaliyowekwa, una uwezo wa kufuta maamuzi yoyote yaliyotamkwa mahali popote na watu wowote yale. Kama yale maamuzi yako kinyume na wewe, yale maamuzi yako kinyume na kusudi la Mungu, unayo nafasi ukaenda ukayafuta Hayo maamuzi. Na nikwambie, kwa njia ya maombi unaweza ukafuta maamuzi yaliyosema kwenye ukoo wenu mtakuwa mnaugua ugonjwa wa ukimwi, kwenye ukoo wenu mtakuwa mnaugua ugonjwa wa miguu. Una maamuzi ya kufuta hayo maamuzi, una uwezo wa kufuta hayo maamuzi kwa njia ya maombi yanayosema kwamba nyinyi mtakuwa masikini, maamuzi yanayosema hakuna mtu atakayefaulu kwenu, maamuzi yanayosema hakuna atakayefanikiwa kwenye familia yako, maamuzi yanayosema biashara yako itakufa, maamuzi yanayosema hautapona, maamuzi yanayosema hautapiga hatua yoyote. Hayo maamuzi unayo nafasi ya kuyafuta kwa njia ya maombi. Kama Esther alimwambia Mordekai, nendeni mkafunge na mkaombe kwa ajili yangu, na mimi nitafunga nitaomba kwa ajili ya mimi kwenda kwa mfalme, ili ile sheria iliyowekwa, yale maamuzi yaliyokuwa yamewekwa kinyume na utaratibu, na mimi nitaenda tutafanya kinyume na utaratibu na tutafanikiwa. Na mimi nataka nikutangazie mchana wa leo, chochote ambacho kilikuwa kimetamkwa kwako, chochote ambacho kilikuwa kimetamkwa kwenye maisha yako kwamba hautafanikiwa, vikao vyote vilivyokaa, maamuzi yote yaliyofanyika hivyo vikao ya kukuharibu wewe, ya kuharibu maisha yako, ya kuharibu ndoa yako, ya kuharibu mafanikio yako, ya kuharibu watoto wako, ya kuharibu mke wako au mume wako, ya kuharibu biashara yako au kazi yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, hayo maamuzi kwa njia ya maombi yana uwezekano ya kufutika kabisa. Hayo maamuzi yana uwezekano wa kufutwa na yasiwepo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa una uwezo wa kuyafuta. Unapoingia kwenye maombi unakuwa una nguvu ya kufuta kile kitu ambacho kimetamkwa kwako, kile kitu ambacho kinakuwa kilitamkwa kwako, ambacho kwako wewe sio sawa, ambacho kwako wewe kimeenda kinyume kabisa na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini unafuta kwa njia gani? Unafuta kwa njia ya maombi. Unafuta kwa njia ya maombi. Ukienda kwa njia ya maombi una uwezo wa kufuta hilo jambo. Unapoenda kwa njia ya maombi una uwezo sasa wa kulifuta hilo jambo lisitokee kabisa na wala lisionekane. Haijalishi wakina nani walitamka, haijalishi nani alisema, haijalishi nafasi aliyokuwa nayo wakati anatamka, haijalishi uwezo aliokuwa nao wakati anatamka, haijalishi alisema yeye akiwa wapi, haijalishi alisema yeye, haijalishi alisema yeye akiwa nani, akiwa na nafasi gani, akiwa amekaa kwenye eneo lipi, maadamu na wewe unayo nafasi ya kwenda mbele za Mungu na ukaomba, maadamu unayo nafasi mbele za Mungu na ukasema kitu na ukapeleka mahitaji yako kwa Mungu, unayo nguvu ya kufuta hicho kitu ambacho kimetamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unayo nguvu ya kufuta hicho kitu ambacho watu wengine wamekitamka. Tunaenda sawa eh? Kwa pointi yangu ya tatu ilikuwa inasema hivi, maombi yanakupa uwezo wa kufuta au ya kubadili maamuzi ambayo watu wengine walisema au waliyatamka au maamuzi yote yale ambayo yalifanyika ambayo sio rafiki kwako. Pointi ya nne ambayo nataka uione, pointi ya nne inasema hivi, maombi yanakupa kibali machoni pa Mungu na kwa wanadamu. Maombi yanakupa kibali machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Kwa anasema maombi, ukienda kusoma kile kitabu cha Nehemia, kitabu kile cha Nehemia sura ile ya kwanza, Nehemia sura ya pili, Nehemia sura ya pili, sio Nehemia sura ya kwanza, Nehemia sura ile ya pili. Ukisoma kitabu cha Nehemia sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa kwanza, Nehemia sura ya pili kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme aishie milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alhamisi iliyopita tulisoma habari ya Nehemia na nilikuonyesha Zile hatua ambazo Nehemia alizichukua baada ya kupata taarifa juu ya kwao, kwamba aliketi, akalia, akaomboleza, akaomba, akafunga, akaomba. Zile hatua ambazo Nehemia alizifanya kwenye Nehemia 1, ambazo alizifanya wakati baada ya kupata zile taarifa, ndizo zinazompa kibali Nehemia kwenye hii Nehemia 2. Nehemia hajamwambia chochote mfalme, hajaomba ruhusa, amemaliza kuomba kuombea mji wao, ana kiu ya kwenda kutekeleza jambo fulani kwenye kwao kule alikotoka. Mfalme anamwangalia Nehemia sana, ninaona kama vile una huzuni, ninaona kama vile una tatizo, ninaona kama vile kuna kitu hakijakaa sawa kwenye maisha yako. Una shida gani na wewe sio mgonjwa? Ndipo Nehemia anapata fursa sana au wasaa wa kumwambia mfalme, kwa nini siwe na huzuni? Kwa nini uso wangu usionekane hivi huzuni ya moyo wangu? Kwa sababu nyumbani kwetu nilikotoka kwenye makaburi ya baba yangu kuna tatizo limetokea, kuna uharibifu umefanyika. Ndio mfalme, mstari wa 4 anasema hivi, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka? Tunaenda sawa? Una haja gani unayotaka? Nisikilize, ni huyu huyu mfalme anayekaa na Nehemia siku zote, hajawahi kumuuliza hilo swali. Lakini baada ya maombi Nehemia anauliza hilo swali, unataka nini sasa tukupatie? Ndipo Nehemia anasema nikarudi tena kwa Mungu, nikaenda kuomba kwa Mungu. Anasema akaenda akamwambia mfalme, ukiona vema, ule mstari wa 5, nikamwambia mfalme, akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako. Nimepata nini? Kibali. Wapi? Machoni pako. Tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanakupa kibali. Nehemia amepata kibali cha kuomba. Amepata nafasi baada ya maombi. Yale maombi yamempa kibali machoni pa mfalme. Yale maombi yamempa neema ya kwenda tena machoni pa mfalme. Amepata kibali cha kuulizwa alichokuwa anataka. Amepata kibali cha kuulizwa kitu gani anataka. Na nikwambie, unapopata nafasi ya kuingia kwenye maombi, unapopata fursa ya kuomba, maombi yanakupa uwezo, yanakupa kibali, yanakupa nafasi ya kukubalika. Maombi yanakupa neema ya kukubalika machoni kwa Mungu na machoni pa watu wanaokuzunguka. Nisikilize, inawezekana kuna watu wanakuchukia, inawezekana kuna watu wanakukataa, na saa nyingine unajitahidi sana kwenda kusema nao, na saa nyingine unajitahidi sana kwenda kuwashawishi ili wakuelewe, na saa nyingine unajitahidi sana kwenda, yani useme tu angalau wakusikie, useme tu angalau wakuelewe. Nisikilize mpendwa, kuna wakati mwingine unaweza ukawa ukakosa maneno ya kwenda kusema nao. Kuna wakati mwingine unaweza ukapoteza nguvu ya ushawishi. Kuna wakati mwingine unaweza ukapoteza kibali machoni pa watu. Kuna wakati mwingine unaweza ukapoteza kibali kwenye jamii inayokuzunguka. Unaweza ukajikuta umepoteza kibali kwenye familia yako, umepoteza kibali kwa watoto wako, umepoteza kibali kwa wazazi wako, umepoteza kibali kwa mke wako au kwa mume wako, umepoteza kibali ofisini kwako. Nisikilize mpendwa, njia pekee ya kurudisha tena hicho kibali ni kwa njia ya maombi. Kama vile Nehemia alivyopata kibali machoni kwa mfalme, kama vile Esta alivyopata kibali machoni kwa mfalme, ndivyo na wewe kwa njia ya maombi una uwezo wa kupata kibali tena machoni kwa hao watu. Unaweza ukapata kibali tena machoni kwa hao watu kwa nafasi nyingine tena, hata kama walikuwa wanakuona ufai, hata kama walisema hautafanikiwa, hata kama walisema maneno magumu sana juu yako. Nataka nikwambie, ukionekana tena kwao, wanakuona tena mtu mpya. Unapoonekana tena kwao, wanakuona tena mtu ambaye anastahili kusikilizwa, wanakuona mtu ambaye anastahili kupokewa na anastahili kutendewa vitu vya msingi na vitu vikubwa. Tunaenda sawa? Anastahili kutendewa vitu vya msingi na vitu vikubwa. Kwani kwa sababu umeingia kwenye maombi, umetengeneza mahusiano yako na Mungu sawa sawa, umetengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri. Unapoingia kwenye yale maombi, unakamata ile ngome ya upande wa pili ikusikilize, unaenda kuitiisha ngome ya upande wa pili ikusikilize. Ukiingia kwenye huo utiisho, ukaenda ukaitiisha ile ngome, inakupa wewe nafasi, inakupa wewe kibali cha kupata nafasi tena kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jua ya kwamba mtu yote anayeingia kwenye maombi, maombi yanakupa kibali. Unapata kibali. Umetafuta kibali kwa miaka na miaka. Kuna wakati saa nyingine, nisikilize, kuna watu saa nyingine umeshika vyeti vyako, umetafuta kazi kwa muda mrefu. Kila siku Unatafuta kazi kila wakati, unatafuta kazi unakosa, umeenda ofisi hii umekosa, umeenda mahali fulani umekosa, umefanya na hiki umekosa. Nini? Kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Utakapoenda kwenye interview, mwambie Mungu, ninaenda kwenye interview, ninaomba kibali. Saa nyingine unataka kuoa, kijana wa kiume unataka kuoa, unaenda kwenye familia ile ambayo wamekupeleka kule, umefika unapangiwa mahali kubwa. Kwa nini? Kwa sababu tu hawakutaki. Kwa sababu tumpangie mahali kubwa, akishindwa kulipa tutashindwa kuchukua binti yetu. Nisikilize, kabla hujaenda wamekupangia nenda siku fulani. Hiyo siku unapotaka kwenda, wanaenda kwenda kupanga mahali. Mwambie Mungu, ninaomba kibali kwenye ile familia. Utakuja kujikuta hata kama walikuwa hawakutaki, maadamu kuna kusudi la Mungu kwenye hiyo ndoa, mkiingia unapata kibali vizuri kabisa. Inawezekana wewe ni mdada, umetafuta, yani umekaa unasubiria kila wakati, kwa nini siolewi? Kwa nini hakuna mtu anayekuja kuniambia chochote? Umekaa na unaona muda unaenda, umri unaenda, shida iko wapi? Ni kibali. Umekosa kibali machoni pa hao watu, umekosa kibali. Nenda mbele za Mungu, omba Mungu, mwambie Mungu akupe kibali. Unaposimama kumwambia Mungu akupe kibali, utajikuta ghafla Mungu amefungua ndani yako. Mungu ameweka wepesi kwenye hilo jambo. Mungu amekuwekea wepesi kwenye kitu ambacho hukutegemea. Mungu amekuwekea wepesi kwenye maeneo ambayo hukutarajia. Mungu amekupa kibali kwenye watu wale wale waliokuwa wanakukataa, ndio hao hao Mungu anakuwekea kibali. Nisikilize, kibali kina nafasi kubwa sana. Nakueleza siku nyingine nguvu ya kibali kwenye maisha tunayoyaishi. Sikiliza, unapokuwa na kibali, usije ukashindana na mtu hata siku moja, mtu mwenye kibali mbele za Mungu. Kama mtu anacho kibali mbele za Mungu, na nikwambia hakuna adui anaweza akakuzuia, hakuna mchawi anaweza akakuzuia, hakuna mapepo yanaweza akazuia chochote, maadamu unacho kibali mbele za Mungu, maadamu umesimama na Mungu na unamwambia Mungu nipe kibali. Ukishaambia Mungu nipe kibali, na Mungu akakupa kibali sawa sawa, hata kwenye biashara unayofanya, haijalishi ziko biashara kubwa ngapi kwenye huo mji, haijalishi watu wana mitaji mikubwa kwa kiwango gani, haijalishi watu wana majina makubwa kwa kiwango gani, nataka nikwambie, kama Mungu akifungua kibali kwenye biashara yako, hata kama biashara yako imekaa sehemu ambayo kwa kweli watu wanasema huwezi ukapata wateja, watu wanasema hii biashara hii wameiteka watu fulani fulani hapa mjini, hao hao watu walioteka hiyo biashara yako, mwambie Mungu akupe kibali. Nenda kwenye maombi, kamata huo mji kwa njia ya maombi, kamata hiyo ardhi kwa njia ya maombi. Ukikamata hiyo ardhi kwa njia ya maombi, mwambie Mungu nipe kibali juu ya huu mji. Mungu atakapokupa kibali juu ya huo mji, anakupa nafasi, anakupa kibali, anakupa uwezo wa kutambulika. Kibali kinakupa nafasi ya kutambulika. Mungu akishakupa kibali, Mungu akisema utafanikiwa, hakuna mtu anaweza akasema hautafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umepata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Na hata ukiangalia Nehemia wakati anaruhusiwa na mfalme kuondoka, alimwambia mfalme, usiniruhusu niondoke hivi hivi kawaida, niandikie barua kupita kwenye mipaka yote nitakayopita, kila sehemu nitakakopita. Kwa sababu ule mstari wa 8 anasema hivi, nipewe waraka kwa Asafu wenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe mti wa kufanyizia boriti. Alikuwa baada ya kupata kile kibali, kwa akamwambia mfalme, nipe nafasi popote nitakapoomba, popote nitakaposema chochote chochote nitakachokuwa naenda kuomba mahali popote pale, nisizuiliwe na mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu amepata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kina nguvu sana. Maombi yanakupa kibali, na kibali kina nguvu kubwa mno. Unapoingia kuomba, jitahidi sana we mwombaji. Unapokuwa mwombaji, unamwambia Mungu nipe kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nipe kibali. Ngoja nikuonyeshe jambo jingine la mwisho kwa leo. Jambo jingine la mwisho kwa leo, jambo la 5. Maombi yanampa Mungu nguvu ya kufanya vitu duniani. Maombi yanampa Mungu nguvu ya kufanya vitu duniani. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukienda kusoma Biblia, kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, sura ile ya 6 mstari ule wa 10, au tuanzie mstari, turudi nyuma kidogo, mstari ule wa 6, sura ile ya 6, Biblia inasema hivi: bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, Usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Akaeleza kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba. Alafu angalia mstari wa 9, anasema hivi, basi ninyi salini hivi. Anaanza kueleza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Nisikilize, kitu gani nilikuwa nataka kukiona? Nilikuwa nataka kukiona mstari wa 10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ndio nilichokuwa nakilenga kwenye mstari wa 10. Tunaenda sawa sawa, eh? Lakini ule mstari wa 9 na wenyewe, sababu yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Uje wapi? Uje hapa duniani. Unapoingia kwenye maombi, unaita ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu kutoka mbinguni kuja hapa duniani. Ndio maana anasema hivi, maombi yanampa Mungu nguvu ya kufanya kitu duniani. Mungu ili atawale vizuri duniani, awe na mamlaka makubwa duniani, lazima ufalme wake uje uonekane hapa. Sasa unapoingia kwenye maombi, unaposimama kwenye maombi, ukamuita Mungu kwenye eneo ulilopo, unakuwa umetoa nafasi ya nguvu za Mungu kutawala kwenye hilo eneo. Unakuwa umetoa nafasi ya nguvu za Mungu kulimiliki hilo eneo. Unakuwa umetoa nafasi ya uwepo wa Mungu kushughulika na hilo eneo kisawasawa. Saa nyingine tunaogopa uchawi, saa nyingine tunaogopa ushirikina, saa nyingine tunawaogopa watu kwa sababu ya majina yao, tunaogopa watu kwa sababu ya nafasi walizo nazo. Biblia ninayosoma inaniambia hivi, ufalme wako uje wapi? Hapa nilipo. Manake nikisema tunapoomba hapa studio, tunapoomba ufalme wa Mungu uje wapi? Hapa studio tulipo, nguvu za Mungu zitatufunika hapa studio tulipo, na neema ya Mungu itaonekana hapa studio tulipo. Hapo nyumbani ulipo, tukisema Mungu ufalme wako ukaonekane pale mahali ambapo yule mtu anasikiliza sasa, na nakwambia nguvu za Mungu zitaenda kuonekana kwenye hilo eneo ulilopo. Kama una ugonjwa, nguvu za Mungu zikija kwenye hilo eneo zitashughulika na huo ugonjwa. Kama una tatizo lolote lile, maadamu nguvu za Mungu zimeshuka kwenye hilo eneo, zinashughulika na tatizo lolote lililo kwenye hilo eneo. Kwa njia gani? Ya maombi. Kwa unapoingia kuomba, unampa Mungu niyo nafasi ya kutawala vizuri. Unampa Mungu nguvu ya kufanya vitu kwenye hilo eneo ulilomwita. Unakuwa umempa Mungu nguvu ya kutekeleza mahitaji yake, mahitaji yako kwenye hiyo nafasi. Unampa Mungu nguvu ambaye ni baba yako, anapokuja kwenye hilo eneo akushughulikie sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fikiri, una mtoto wako anakuomba, wewe umekaa chumbani, yeye amekaa sebleni, anasema baba, ninahitaji fedha 1 2 3. Alafu hautoki nje wala hamkutani naye, unawezaje ukampa? Lazima utoke nje mkutane naye na mwanao, kwa sababu huwezi kumruhusu aje chumbani. Utamwambia mtoto nakuja, unatoka sebleni, unaonana naye, unampa ile fedha ambayo alikuwa ameomba. Wakati unampa ile fedha, aliomba fedha kwa ajili ya peni. Unagundua kiatu alichovaa kilikuwa kimechanika. Unampa na fedha kwa ajili ya kiatu. Unapompa fedha kwa ajili ya kiatu, unagundua hata kaptura aliyovaa, suruali aliyovaa ina tatizo. Unatatua na ile tatizo jingine. Unaporuhusu Mungu akaja kwenye eneo ulilopo, unapoziita nguvu za Mungu na ufalme wa Mungu ukaja kwenye eneo ulilopo, hatashughulika tu na kile ulichokisema, atashughulika na kila tatizo ulilonalo. Hiyo ndo nguvu ya kuingia kwenye maombi. Natamani sasa leo tuombe. Tuombe Mungu juu ya mambo mawili. Tuombe Mungu juu ya kibali. Mungu akupe kibali. Lakini pia la pili, tuombe Mungu juu ya nguvu ya Mungu. Ufalme wa Mungu uje mahali hapo unaponisikiliza. Na ufalme wa Mungu utakapokuja mahali unaponisikiliza, na nakuhakikishia, haijalishi ugonjwa wowote unaoumwa sasa hivi, wakati tunaomba, kamata hiyo redio yako. Ugonjwa wowote unaoumwa sasa hivi, Utaenda kukuachia. Tatizo lolote ulionalo linalokusumbua sasa, maadamu tutaita nguvu za Mungu kwenye hilo eneo ulilopo, zitakufikia hapo ulipo, na utaona uponyaji wa Mungu kwenye hilo eneo, na utaona nguvu za Mungu zikionekana kwenye hilo eneo. Mahali popote ulipokosa kibali, Mungu anaenda kukupa kibali. Kama kuna sehemu chochote kukosa kibali, Mungu atakupa kibali. Mahali popote ulipopoteza thamani yako, Mungu anaenda kurudisha thamani yako. Wiki ijayo tutaendelea tena na hili somo la maombi. Nitakuonyesha tena vitu vingine zaidi, lakini natamani saa hizi tuingie kuomba. Natamani saa hizi tuombe juu hicho kitu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya huyu ndugu aliyekuwa ananisikiliza sasa. Mungu, ninakuja mbele zako na mbele za uso wako, ninaomba kwa ajili yake. Baba, turehemu tulipokosea, tusamee tulipokosea, msamee yeye alipokosea, tusamee na sisi Mungu tulipokosea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Baba, ninasihi utakaso wako na nguvu yako. Yesu alituagiza tunapoomba kwenye Mathayo 6 mstari wa 9 kwamba tuombe: Baba uliye mbinguni, ufalme wako uje mahali tulipo. Nami Mungu ninaomba ufalme wako uende mahali anaponisikiliza huyu mtu saa hii. Baba, nenda na nguvu zako mahali pale anaponisikiliza. Nenda mahali pale sauti hii inaposikika kupitia redio au chombo anachotumia kunisikiliza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninaruhusu nguvu zako za utendaji kazi zikatende kazi kwenye lile eneo. Naruhusu nguvu zako za kutenda kazi zikatende kazi kwenye maeneo yote ambayo Mungu anakuhitaji. Mahali popote alipokata tamaa, Baba, nenda kaonyeshe tena njia upya. Mahali popote magonjwa yameshambulia, ugonjwa wa aina yoyote ile, Jehova Mungu, nenda kaachilie uzima kwenye huo ugonjwa, nenda kaachilie uzima kwenye huo mwili. Chochote kilichotamkwa Mungu kwamba hakiwezekani, nenda kwa kupitia nguvu zako na ufalme wako Jehova, mapenzi yako Mungu yanayotakiwa kutimia mbinguni yakatimie na kwake pale mahali alipo, yakatimie na pale anaponisikiliza sasa, yakatimie na pale ambapo ananisikiliza saa hii na wakati we Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninaruhusu nguvu zako tena na tena na tena kwa kila mtu ambaye anakuhitaji sasa, kwa kila mtu ambaye anakuhitaji sasa, Jehova Nisi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Lakini Baba, pia tunaomba kibali juu ya yule anayenisikiliza sasa, ambaye anahitaji kibali kwenye biashara yake, anahitaji kibali kwenye uchumi wake, anahitaji kibali kwenye ndoa yake, anahitaji kibali mahali popote pale, kila sehemu aliyosahaulika, kila sehemu aliyodharaulika, Baba, nenda karudishe tena kibali, kama vile Nehemia alivyopata kibali machoni pako, akapata kibali pia machoni pa mfalme. Mungu naye nenda kampe kibali machoni pako, nenda kawape kibali watu hawa wanaonisikiliza sasa, nenda kawape kibali e Bwana, mahali popote walipokataliwa, Baba nenda kawape kibali, mahali popote walipodharauliwa, Baba nenda kawape kibali, mahali popote walipoonekana hawastahili, Baba nenda kawastahilishe, mahali popote Mungu walipodharauliwa, Baba nenda kaondoe hiyo dharau katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Waliokata tamaa kwa sababu ya maneno ya wanadamu, Mungu, wanadamu watabakia kuwa wanadamu, na we Mungu utabakia kuwa Mungu. Nenda kainue tena mioyo yao, nenda kainue tena mioyo yao, futa huzuni za mioyo yao, futa masikitiko ya mioyo yao, futa masikitiko ya nafsi zao. Baba, nenda kasimamishe tena kila lililokusudiwa na shetani lisifanikiwe katika jina la Yesu kwenye maisha yao. Kila tatizo lililokaa nalo la muda mrefu, Baba, liende likafikia kikomo kwa jina la Yesu kuanzia sasa, mchana huu na saa na wakati huu. Tatizo lolote lililokaa kwao kwa muda mrefu, Baba, liende likafikie kikomo sasa, liende likafikie mwisho sasa, lisipate kibali cha kuendelea kuwasumbua tena, lisipate kibali cha kuendelea kuwatesa tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Maombi Mungu yakawape kibali, maombi Mungu yakawape fursa, e Bwana, mahali popote walipokuwa wakichekwa, mahali popote walipokuwa wakichekwa wakitembea, Baba, wakafanyike tena wao, wakafanyike baraka tena kwenye hayo maeneo, wakafanyike tena kibali kwenye hayo maeneo. Kila aliyewacheka wakati wao, Mungu, ni saa ya wao kwenda kuwacheka maadui zao, ni saa ya wao kwenda kuwacheka waliokuwa wakiwacheka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mtu yoyote Mungu atakaye kuhitaji, anayekuita, anayeliita jina lako, Baba, nenda kamsikie sawa sawa na makusudi yako. Nenda Mungu kampe kibali.
Mungu nenda ukampe nafasi ya kupewa tena kibali kingine tena. Mungu nenda ukampe kibali kinachompa nafasi ya kusimama, ya kutembea na kutawala. Jehova Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa sababu utawaongezea uwezo, utaongezea neema, utaongezea kibali tena zaidi ya hiki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana kwa nafasi uliyopata. Mungu akubariki sana kwa maombi haya. Unaweza ukaendelea kuomba mwenyewe tena na tena, ukaendelea kuomba mbele za Mungu na ukaendelea kumwambia Mungu tena na tena na tena juu ya jambo lolote unalohitaji Mungu akusikie na akufanyie kwako. Kwa ajili ya ushauri na maombi unaweza kunipata kwa namba za simu za 0769 255 015, 0769 255 015. Masomo haya yanayoyafundisha yanaweza pia yakakufikia kwako. Kama unatumia WhatsApp, yanaweza kufikia kwa njia ya WhatsApp. Ukanitumia message kwenye namba niliyokupa, inatumika pia WhatsApp. Ukanitumia message na utayapata ya masomo kwa njia ya WhatsApp. Na wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, kwa mfano YouTube, unaweza ukaenda YouTube ukaandika Mwalimu Emmanuel Albert Fungo, utayapata haya masomo yote na mengine zaidi ya haya na haya. Na mwisho wa siku utakuja kupata kitabu kinachosema Omba kwa Mafanikio. Mwisho wa siku nitakuja kueleza utakipata wapi hicho kitabu na ni kwa shilingi ngapi kitabu kinachosema Jifunze Kuomba kwa Mafanikio.
Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest.
Maana nini? Unapoomba uombe kwa mafanikio. Mungu wangu akubariki sana na neema ya Mungu iwe juu yako. Tuonane Alhamisi ijayo. Amen.
And without you, I fall apart.
Amen.
You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Where sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. And where you are, Lord, I am free. Holy.